Leo tutakuwa na somo linaitwa mambo mawili ambayo ni maombi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Andika. Mambo mawili ambayo ni maombi.
Maombi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Katika Biblia au katika maisha yetu waga kuna vitu Mungu anavitazama. Waga kuna vitu Mungu anaviangalia. Niliwahi kueleza kipindi cha nyuma nikamwambia mara zote Mungu katika maombi 100 waga kuna vitu anavichambua, aidha kimoja au viwili au vitatu. Kuna mambo mawili Mungu akiyachambua katika maombi 100 akayafanya, yanakupa maombi 99 mengine uliyowahi kumuomba. Niliwaambia unapoenda mbele za Mungu au mara zote unapopata nafasi ya uzima katika kumshukuru Mungu au kumuomba Mungu, jifunze sana kujua kanuni ya kumwendea Mungu na kanuni ya kutoka mbele za Mungu. Maana yake nini? Jinsi ambavyo umeanza na Mungu ndo matokeo ya baadaye utakayoyapata, au ndo vitu vya baadaye vitakavyokuja kwenye maisha yako. Sasa leo tutaenda kuangalia vitu viwili ambavyo ni nini? Ambavyo ni maombi. Ambavyo hivyo vitu vikifanikiwa kuishi ndani yako, kuna kitu lazima Mungu akifanye katika maisha yako. Kuna jambo moja au mambo mawili ambayo Mungu akiyafanya katika maisha yako yana uwezo wa kusababisha majibu ya maswali yako yaishe moja kwa moja. Ni kweli kila mmoja anajiuliza. Mwingine hapa tulipo hana kazi. Mwingine hapa tulipo anawaza deni la kesho analilipa na nini, na wakati benki imeshachola maandishi. Hapa tulipo kuna mtu mwingine anawaza kwa habari ya kwamba mimi hivi nitaweza kupona kwa magonjwa nilionayo. Nataka nikuambie neno moja. Mungu mwezi wa 5 anayaweza yote kwa jina la Yesu.
Amen.
Kitu namba moja ambacho tutaenda kukiangalia ni kitu kinaitwa mahusiano. Vitu viwili ambavyo ni maombi. Katika maisha ya mwanadamu au katika maisha tunayoishi hapa duniani, jambo la msingi sana ambalo Mungu amelipa kipaumbele kuliko mambo yote, namba moja, Mungu anatazama kitu kinaitwa mahusiano. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mahusiano yanapokuwa ndani yako, kuna vitu kaza wa kaza waga utokea, au kuna vitu kaza wa kaza waga ufanyika. Kinachochelewesha au kinachozuia, shida si kwamba uombi. Shida kuna kitu ambacho ni connector au connection haiko sawa baina yako na mbingu au baina yako na Mungu. Kabla ya kuomba kupata nyumba, tafuta mahusiano kwanza. Angalia yamekaaje, yamesetiwa katika option ipi katika maisha yako. Kabla ya kutaka kujenga nyumba, tafuta mahusiano, maana kinachoanza kujenga nyumba sio fedha ulionayo. Wengi walianza na fedha lakini hazikuwasaidia kumaliza nyumba. Kabla ya kuanza biashara, tafuta mahusiano kwanza, maana wako wengi walianza biashara kwa sababu ya kutokuwa na mahusiano mazuri na Mungu, biashara yao ilipigwa na wakakata tamaa ya kurudi kwenye biashara tena. Kuna vitu viwili Mungu anatembea navyo, au kanuni mbili Mungu anatembea nazo. Akishaiona kanuni ya mahusiano baina yako na yeye imekaa sawa, utatumia nguvu kufanikiwa. Niliwahi kuambia msemo mmoja kwamba hatufanikiwi kwa sababu ya nguvu za mwilini tulizonazo, tunafanikiwa kwa sababu ya mahusiano mazuri tulionayo na Mungu. Ingekuwa ni nguvu ndo zinamfanikisha mtu, wabeba mizigo makuri ndo wangekuwa mabilionea namba moja duniani kuliko mtu yote duniani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna vitu ambavyo lazima uvijue. Wakati namuomba Mungu, mimi nina tabia moja ya kutokukurupuka. Waga natamani kupiga magoti kwanza kumwambia Mungu nifanye nini, niombe nini, niombee nini. Na Mungu asiponijibu na kunionyesha nini cha kuomba, nitamsumbua zaidi ya mara moja mpaka nipe majibu. Ndo kanuni ninayoishi nayo maisha yangu yote.
Ndio maana nawaambiaga mara nyingi, tamani sana kuwa na macho ya rohoni. Macho ya rohoni ni nini? Mungu anapokuonyesha unajua uombee nini, uombee kitu gani, majira yapi, wakati gani, siku gani, kwa wakati sahihi gani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakati namuomba Mungu ananiambia waambie watengeneze mahusiano. Ananiambia tengeneza mahusiano zaidi ya hiki unachokiona. Anaambia wewe si wewe unayejiona, kuna mambo yanakuja baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anasema zidisha mahusiano, tengeneza mahusiano ili Mungu niweze kukutendea au kuwatendea watoto wangu. Sisi ni watoto kwa Mungu. Na kama ni watoto kwa Mungu, anachokiangalia, anaangalia mahusiano yako. Je, yako sawa au yameshaharibika? Mahusiano yanapokuwa sawa, utampigia mtu kumuomba mtaji, ila yeye ataguswa na Mungu kukupa mtaji. Mahusiano yanapokuwa sawa, utaenda kusema huyu kaka angenioa angekuwa mme wangu. Mungu ataleta zaidi ya mme. Kinachosababisha wewe uolewe si sababu ya uzuri ulionao. Kinachosababisha ndoa iwe na furaha na amani si uzuri ulionao, si sauti nzuri ulionayo. Kuna mahusiano ni zaidi ya ndoa. Katika njia ya vitu au katika njia ya utendaji wa kazi ya Mungu, Mungu kuna kitu waga anakiangalia. Akishayaona mahusiano sahihi, kila kitu kwenye maisha yako kinakuwa sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakati namuomba Mungu ananiambia omba sana connection. Connection ni mahusiano. Tukiwa mahali hapa tukawa na mahusiano na Mungu, ni rahisi leo kutamka maneno au maneno ya kinywa chako na pale ulipopalenga akakupa matokeo mwezi wa 5. Kinachosababisha mtu apate au mtu afanikiwe si kwa sababu ya kwamba yeye anajua kuomba sana kuliko wengine wote. Dunia nzima inaomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kinachosababisha wewe ujibiwe si kwamba kwa sababu unajua kufunga sana, ni kwa sababu ya mahusiano. Maandiko yanasema ilimpasa Esther siku 3 kubadilisha hukumu ya kuuawa. Siku 3. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maandiko yanasema ilimpasa Daudi siku moja kutengeneza jina la kuwa mfalme. Siku hiyo, siku moja. Wala Daudi hakuwa na elimu. Kama alikuwa anachunga ng'ombe na mbuzi na kondoo akiwa na miaka 12, 13, 14, ina maana hata darasani hakwenda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu anapojua mahusiano yako yako vizuri na yeye, anaweza akatumia elimu ulionayo kukufanya ni mtu wa tofauti katika familia yenu yote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo Mungu anapokupa mbegu ya mahusiano ndani yako au anapopandikiza mbegu ya mahusiano, utashangaa unajenga nyumba, fedha za kumaliza nyumba, mpaka unabaki unajiuliza, hivi nimewezaje kumaliza nyumba mpaka nimeishi ndani? Kuna wakati unaweza ukafanya kitu mpaka unajiuliza, hivi hela ya kujenga hii nyumba ilitokea wapi? Dada mmoja mwezi wa kwanza wakati naomba naye akawa ananiambia, "Pastor, ni kweli nimejenga nyumba na fedha imeisha." Akakosa hela kununua papi na mabati. Nikamwambia Mungu yupo, kuna kitu atakifanya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Leo ukienda kwenye nyumba yake Kangae, kaezeka kwa bati la msausi. Leo madirisha ameweka ya aluminium. Leo kila kitu kiko sawa, kashahamia kwenye nyumba yake. Nikamuuliza, fedha uliitoaga wapi? Akaniambia mimi mwenyewe sijui pastor. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Connection ni zaidi ya fedha. Connection ni zaidi ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kinachosababisha majibu yasitokee, baraka zisitokee, maisha yasionekane ni kwa sababu ya connection ndani ya watu haiko sawa. Katika maisha yako omba sana Mungu akupe connection.
Mungu akishakupa connection baina yake na wewe, utaanza kuenjoy maisha. Wakati wengine wanalia, utajikuta una furaha. Wakati wengine wanalia, utajikuta na amani. Wakati wengine wanalia, utajikuta na furaha. Kwa nini? Kwa sababu ya connection. Na ninakuombea mwezi wa 5, Mungu arudishe connection kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Ile connection iliyo katika irudi kwa jina la Yesu.
Amen.
Pokea connection ya uponyaji kwa jina la Yesu.
Napokea.
Nasema pokea connection ya mafanikio kwa jina la Yesu.
Amen.
Pokea connection ya mbingu kwa jina la Yesu.
Napokea.
Mungu akupe divine connection kwa jina la Yesu.
Amen.
Akuconnect na watu wazuri kwa jina la Yesu.
Amen.
Jipigie makofi na vigeregere. Mahusiano ni kila kitu, lakini wewe unasimama na nini ili Mungu akuinue? Hapo ndipo anapopangalia. Usipomwambia Mungu nipe mahusiano tena, unaweza ukafikiri neno mahusiano labda ni kuwa ni mke na mme mahusiano. Kumbe mahusiano ni kitu ambacho kimebeba hatima ya maswali yako yote kwenye maisha yako yote. Pasipo wewe kuwa na mbegu ya mahusiano, ni ngumu sana kufanya biashara na ukapata fedha au fedha ikaja kwenye maisha yako. Kinachovuta watu, kinachosababisha wewe upande, wewe uinuliwe, uongezeke, ni kitu kinaitwa mahusiano. Mahusiano hayapo kwenye ndoa tu. Mahusiano yamebeba toto ya mwanadamu katika maisha yake. Kuna watu niliwahi kuwatolea mfano mmoja, dada mmoja nilimwombea akanambia, "Pastor, naanza kufili kibali changu cha mwanzo kimerudi." Nikamuuliza kwa nini? Akanambia sasa tunaenda kwenye majaribio. Kanipakia kwenye gari yake, tukaenda supermarket moja. Akachagua vitu karibu vya milioni 1 na point. Afu alipofika kwa keshia, akamwambia keshia, kwa sasa sina fedha, ila fedha nitaleta baadaye. Sina fedha, fedha nitaleta baadaye. Sawa, tuachie tu business card yako, hamna shida mheshimiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuliporudi kwenye gari, nikabaki namwangalia, naye ananitazama, akanambia hiki kitu nilikuwaga nacho zamani, wewe ndio umekirudisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema ulipomaliza tu kuniombea, nikaanza kuona tayari nimefunguka. Sasa tuanze kufanya test. Maana maandiko yanasema imani bila matendo imefanyaje? Imekufa. Tulirudi na vitu supermarket zaidi ya 1,200,000 tunavyo mikononi bila fedha. Baada ya siku 3 ndo akawapelekea fedha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa nikajua kwamba kila kitu kipo na kila kitu kinaishi, lakini wewe una nini ndani yako kitakachokufanya furaha irudi, amani irudi, kicheko kirudi, mafanikio yarudi? Kinaitwa connection au mahusiano. Usipokuwa nacho ni ngumu sana kuyaishi maisha unayoyatamani katika maisha yako. Issue sio elimu ulionayo. Kuna watu wana elimu. Mimi nakutaganaga na watu wana masters, watu wana degree, afu wana kazi. Miaka 7, miaka 10 ana kazi. Afu mtu aliyemaliza darasa 7 ana kazi, alipo mshahara milioni 3. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kaka mmoja hapa alikuja mwezi wa ngapi hapa tukamwombea, kapata kazi mgodini ya milioni 3.5 kwa mwezi. Hata wazazi wake leo wameenda kumtembelea kina mzee Yahaya, ndio maana mnaona wapo hapo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu anaweza. Kaka ana elimu, lakini kuna watu wamezuia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nilipomtamkia neno na jinsi walivyo watu wabaya, wakaanza kuwa wanampiga mweleka. Ana elimu anaanguka kifafa na vyeti vyake eti. Nikamwambia wewe subiri uje uone hapa. Tumeomba tu kikawaida hapa, leo yuko mambo safi. Amina. Kila kitu kinawezekana, lakini ni kitu gani ulichonacho wewe kitakachowavuta watu wazuri, watu sahihi ili wakukubali? Kinaitwa mahusiano. Mahusiano ni zaidi ya elimu. Mahusiano ni zaidi ya vyeti. Mahusiano ni zaidi ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaposimama na mahusiano yako yakawa sawa sawa, yana tabia ya wewe kukanyaga mahali yakakuunganisha na watu wazuri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na ninakuombea mwaka huu Mungu akuunganishe na watu wazuri kwa jina la Yesu.
Amen.
Mungu akuunganishe na watu wazuri kwa jina la Yesu. Mungu akuunganishe na watu wazuri kwa jina la Yesu.
Mahusiano yakiwa sawasawa, ukikanyaga mahali kila kitu kinakuwa sawa. Ukiona unaenda mahali unatoka jinsi ulivyokuwa, kuna kitu kimeshakatika, kuna connection imeshafanyaje? Imeshakatika. Kinachosababisha furaha ya baadaye, amani ya baadaye, uponyaji wa baadaye ni kitu kinaitwa mahusiano. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni kitu kinaitwa nini?
Mahusiano.
Mahusiano. Ukitaka upone, tafuta kwanza mahusiano na Mungu. Uponyaji ni nje nje tu. Ukitaka ndugu zako au familia ibadilike, mwende kwenye level fulani, tafuta kwanza mahusiano. Ni kila kitu. Kitu kimoja ambacho baba aliniambiaga miaka mingi iliyopita, aliniambia mpende kila mtu, mheshimu kila mtu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana hujui atakayekuja kugusa maisha yako au siku ni mtu gani atakayekunyanyua wakati umeanguka wewe. Ndio maana unanionaga muda wote mimi ni mnyenyekevu. Hata ungekuwa umenikosea, mimi nitatafuta tutengeneze. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilishaambiwa hicho kitu na aliniambia usikiache. Cha pili akanambia usije ukawa mtu wa kumpiga mke wako. Usije ukawa mtu wa kumpiga mke wako. Hivyo vitu viwili waga vitoki kichwani hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilipomtafuta baadaye nipe majibu, sitakwambia leo, nitakwambia siku nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Umeona mama mchungaji ana furaha pale. Amina. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Mungu akupe furaha tena na wewe kwa jina la Yesu. Nasema akupe amani na wewe kwa jina la Yesu.
Amen.
Pokea furaha kwa jina la Yesu. Mungu akupe connection iliyo katika kwa jina la Yesu. Aliyekata connection ya ndoa irudi leo kwa jina la Yesu. Aliyekata connection ya mahusiano irudi tena kwa jina la Yesu. Aliyekata connection ya biashara irudi tena kwa jina la Yesu. Aliyekata connection ya wateja irudi tena kwa jina la Yesu. Jipigie makofi na vigeregere. Sio unafungua biashara unakaa masaa 10 hujauza, eti wewe umesharogwa tayari wewe. Masaa 10 hujauza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu lazima ujue. Mahusiano ndio kitu ambacho kinaleta wateja kwenye biashara. Ukiwa una roho ya mahusiano au mbegu ya mahusiano, unaweza ukaweka biashara hapo ukarudi nayo nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kila kitu kina kanuni. Kila kitu kinategemea kanuni. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Tamani sana Mungu akurudishie nini? Mahusiano. Unavyoona hapa tunaweza kuomba kila siku watu wanafunguka, ni kwa sababu mahusiano ya Mungu yako sawa sawa. Mahusiano ya Mungu ni zaidi ya fedha. Yaani kile kitu kinaitwa mahusiano ukiwa nacho, yaani wewe upige magoti muite Mungu akujibu, hicho kitu ni zaidi ya fedha. Yaani unapiga magoti unamuomba Mungu, mtoto wangu ameenda shule yuko form 2 atoke na division 1. Yuko form 6 atoke na division 1. Hicho kitu hicho ni zaidi ya fedha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kabla ya fedha kuna mahusiano. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kabla ya mafanikio kuna kitu kinaitwa nini? Mahusiano. Mahusiano ndo tiketi ya kukuingiza kwenye furaha. Mungu akupe tena mahusiano kwenye biashara yako kwa jina la Yesu. Akupe tena mahusiano kwenye ndoa yako kwa jina la Yesu. Akupe tena mahusiano kwenye kila mahali utakapokanyaga kwa jina la Yesu. Pokea mahusiano tena kwa jina la Yesu. Jipigie makofi mazuri mazuri. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Kuna vitu lazima udili navyo. Mwezi wa 5 tunadili na kitu kimoja cha kwanza kinaitwa mahusiano. Alafu kitajibu maombi mengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unamwambia Mungu, ninaomba tena urudishe mahusiano baina yangu mimi na wewe. Unasimama na kitu kinaitwa mahusiano. Ukishakuwa na mahusiano unakuwa active katika ulimwengu wa roho. Nafsi yako inapokuwa sawa, ukitamka neno linazaa matunda. Ukitamka neno linaleta majibu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Unapoona watu wanashuhudia, kinachosababisha watu washuhudie wapate majibu yao, watu waje kuangalia pastor amevaa suti. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maandiko yanasema Yesu alikuwa amevaa kanzu yenyewe halijafuliwa, lakini alibeba jina lipitalo majina. Kinachokufanya wewe kuvuka si elimu, Si akili, si maumbo ulionayo, ni kitu kinaitwa mahusiano. Mahusiano ni zaidi ya daraja. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni zaidi ya nini?
Amen. Ya daraja.
Ya daraja. Maombi yangu wiki hii na mwezi huu wa 5, Mungu akuinulie tena watu wazuri kwa ajili yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Mungu ainue watu sahihi kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Maombi yangu Mungu akuletee watu wazuri kwa jina la Yesu. Maombi yangu Mungu akuunganishe na watu wazuri kwa jina la Yesu.
Amen.
Maombi yangu Mungu akukutanishe na watu sahihi kwa jina la Yesu.
Amen.
Watu uliotengwa nao Mungu akuletee tena kwa jina la Yesu. Mungu awalete tena kwa jina la Yesu.
Amen.
Pokea connection kwa jina la Yesu.
Napokea.
Pokea connection tena kwa jina la Yesu.
Napokea.
Pokea tena mahusiano kwa jina la Yesu.
Napokea.
Pokea tena furaha kwa jina la Yesu.
Napokea.
Nisikie makofi na vigeregere. Kitabu cha Ezekieli 28:14. Ezekieli 28:18, 14. Ezekieli 28:14. Anasemaje hapo?
Anasema wewe ulikuwa kerubi,
Aha. Anasema wewe ulikuwa kerubi. Kuna watu wanaitwa wewe ulikuwa tajiri, mbona leo ni maskini? Shika mkono jirani yako, mwambie wewe sio huyu ninayekuona.
wewe sio ninayekuona.
Anasemaje huyo? Ni yeye huyo. Gari yake iko wapi? Mwambie gari yako iko wapi hapo nje, uje unipe lift. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu anamwambia Lucifer, anasema wewe ulikuwa nini?
Kerubi.
Ulikuwa kerubi. Maana yake malaika wa mstari wa mbele ambao wanajua hata Mungu anakunywaje chai, anakunywaje juice. Kuna watu katika maisha wamebaki kwenye msemo, wewe ulikuwaga mtu fulani, wewe ulikuwa mtu aina fulani, wewe ulikuwa kitu cha aina fulani. Ndiyo, rudia tena, watu hawajaelewa hapo. Aha.
Anasema wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikaye, nami nalikuweka hata ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu, umetembea huko na huko kati ya mawe ya moto.
Aha. Ndiyo. Aha. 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 Ndiyo. Kati ya mawe ya moto. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kabla ya kukata tamaa, angalia ni wapi umekosea, rekebisha ulipokosea ili Mungu alete matokeo. Usiendelee kunungunika, kulia, kujikatia tamaa na kuwaza kufa kufa wakati kuna kitu hujamwambia Mungu utengeneze naye. Huyo ni malaika mmoja ambaye yeye alikuwa miongoni mwa makerubi. Tunaimbaga wimbo maselafi makerubi wanaimba haleluya, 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 amen. Kuna aina za malaika zaidi ya moja. Nitakuja kufundisha siku moja hilo somo la aina za malaika. Utabaki unashangaa. Kuna malaika wengine upaswi kuwatumia kwenye maisha yako, ni wa watu wengine. Na kuna malaika unaopaswa kuwatuma kwa ajili yako wewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu anaambia wewe ulikuwa nini?
Kerubi.
Ulikuwa kerubi. Kwa nini alikuwa kerubi? Unaposikia neno Lucifer inaitwa nyota ya asubuhi. Sasa katika maisha ya wanadamu watu wameshindwa kutafuta connection, maana connection au mahusiano ndo kitu ambacho kinakurudisha kwenye nafasi ya mtu sahihi au kitu sahihi au jina sahihi, kinachokufanya wewe urudi. Kwa nini alikuwa anaitwa kerubi miongoni mwa makerubi, alafu anaambia wewe ulikuwa kerubi wewe? Ina maana kuna alama ya kuuliza, aidha anatolewa kwenye nafasi na kuwekwa nje ya nafasi. Unaposikia neno wewe, wewe, hilo neno lina mabano ndani yake. Ina maana aidha uliwahi kuwa tajiri wakakufanya ufilisike, ulikuwa na afya nzuri wakakufanya kuwa mgonjwa, ulikuwa na amani wakakufanya kuwa na shida na magonjwa na huzuni. Mungu anamwambia wewe, angalia, ulikuwa kerubi na miongoni mwa malaika wa mbele, lakini leo umekosea na kutupa nje. Kuna kitu kikishaondoka ndani yako au kikishaondolewa ndani yako, unabaki unaishi, kufa utakufa, lakini kuna aina ya maisha ya aina fulani ni ngumu sana kuyaishi. Ndio maana katika maisha yako nilikufundisha, jitahidi sana kujiuliza maswali kila siku. Kwa nini niko hivi? Kwa nini niko hivi? Kwa nini mambo yangu yako hivi? Kwa nini niko hivi? Ukiwa ni mtu wa kujiuliza maswali, kuna wakati Utaingizwa kwenye ndoto yako. Na ninakuombea mwezi huu na mwaka huu, Mungu akurudishe kwenye ndoto yako kwa jina la Yesu. Mungu akurudishe kwenye ndoto yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Nyota iliyozimwa ichanue tena kwa jina la Yesu.
Amen.
Iangaze ndani yako tena kwa jina la Yesu.
Amen.
Yeyote aliyezima nyota yako ya asubuhi, nyota ya mapambazuko, hiyo nyota leo inaenda kufufuka kwa jina la Yesu.
Amen.
Natamka ifufuke kwa jina la Yesu. Yeyote aliyezima nyota ya mapambazuko kwenye maisha yako leo ikaangaze tena kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Inuka uangaze kwa jina la Yesu.
Amen.
Anasema wewe ulikuwa kerubi. Kerubi ni kitu ndo wewe. Mungu alipomuumba mwanadamu kuna kitu amemwekea unique. Ndio maana tufanani hapa. Ulichonacho wewe ni zaidi ya yule unayemwona amefanikiwa, lakini kwa sababu wewe hujafika kwenye mafanikio unaweza ukahisi yule ni tofauti zaidi yangu mimi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anasema wewe ulikuwa kerubi. Wewe maana yake nini? Wewe anaweza kawa ni wewe, mimi, yule, yule. Wewe. Maandiko yanasema neno la Mungu li hai tena lina nguvu. Anasema nalo lafaa kwa mafundisho. Kuna wakati lazima mwambie Mungu hivi, Mungu, hivi mimi ninayeishi ndo huyu, ndo mimi. Mungu naomba unionyeshe mimi ni nani, niko wapi na maisha yangu ni yapi, na nitakuwa naishi maisha aina gani. Mungu anamwambia, anasema wewe ulikuwa kerubi, na maana yeye alikuwa ametofautishwa na malaika wengine, lakini kwa sababu ya connection imekatika, kwa sababu ya connector imeharibiwa, tayari anawekwa nje ya ukerubi. Mshike mkono jirani yako, mwambie wewe ndo wewe au kuna mwingine. Kuna wakati Yohana anatuma wanafunzi wamuulize Yesu akiwa gerezani, hivi ndo wewe au nisubiri mwingine ajaye? Yesu anamwambia nenda ukawaambie vipofu wanaona, masikini wanakuwa matajiri, wagonjwa wanasimama tena. Kuna kitu lazima uweze kujua. Ishi sana kwenye connection ili Mungu afanye vitu vikubwa. Ishi sana kwenye connection ili Mungu ainue jina lako. Ishi sana kwenye connection ili Mungu akufanye wewe jina lako kuchanua zaidi ya majina mengine. Mwezi wa 5 na mwaka huu Mungu akupe zaidi ya connection kwa jina la Yesu. Akupe zaidi ya mahusiano kwa jina la Yesu.
Amen.
Akupeleke viwango vya juu tena kwa jina la Yesu. Nisikie makofi mazuri mazuri na vigelegele. Kuna mtu anasema alishakuondolea watu wazuri, huwezi inuka tena. Amechelewa, uko mwezi wa 5. Mungu anasema naenda kurudisha watu wako sahihi kwenye maisha yako yote kwa jina la Yesu. Wale watu sahihi ambao wamepotea, Mungu awarudishe double double kwa jina la Yesu. Pokea tena watu wazuri kwa jina la Yesu. Pokea tena watu wazuri kwa jina la Yesu. Mama mmoja alikuja mwaka jana hapa. Mume alimwachia watoto watano. Watoto watano, afu alikuwa anamzalisha kila mwaka. Aliposhusha matiti yake akaninginia hivi. Akamwambia, wewe nikikuacha hata fisi ya kuoi. Yule mama akawa ameishi kwa kukata tamaa, maana watoto watano, ana kazi, maisha magumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule mama akaja kusikia habari, anaishi Mji Mwema kule, akasikia habari za kwamba kuna mtumishi wa Mungu anapatikana Nyansaka huku. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaja mahali hapa. Akaja na watoto, mmoja yuko mgongoni, aliachwa yuko mgongoni, ananyonya, wengine ndo wametangulia mbele, wanafunzi wa Yesu hao. Bwana Yesu asifiwe sana. Zawadi ya wanafunzi wa Yesu. Haleluya. Alifika mahali hapa amekata tamaa. Kashapikia kuni mpaka nguo zote zinanuka moshi namna hii, kama watu wa Shinyanga kule. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Yule mama ananiambia mme wangu amenitesa na aliacha amenilaani, akanambia nimekuacha mimi na mzigo huu, hata fisi hata kuoa. Unajua machozi yaninilenga eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Ukimwangalia alikuwa ni mdada mzuri, umri bado ni mdogo sana. Lakini kakutana na mwanaume mmoja anaitwa aina ya Ndege John, ila sio sisi, kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kamzalisha miaka 5 watoto watano, afu kamwachia wote, ka escape. Kaenda kwa mwingine. Afu kaacha amemtundika laana hapo, maumivu dada mpaka nasikia kiungulila. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani akikumbuka jinsi alivyokuwa baada ya jazaa, afu kaishapigwa mimba hivi mpaka sasa hivi hata kufua afui vizuri, sabuni shida, maisha magumu, anapikia kuni.
Anasema, pastor, nikikumbuka maisha nilionayo nasikia moyo unatamani kupasuka au unachanika vipande vipande. Anaambia kuna wakati nahisi moyo wangu umeshachanika kama karatasi. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia nahisi hivyo. Yaani huku sina moyo huku ndani kwa maumivu nilionayo. Nikamwambia Mungu anaweza kutenda tena. Cha msingi sikiliza maneno ninayokuambia. Futa yale ya mume wako ya kwamba huwezi kuolewa na fisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilinichukua wiki 3 hapa kumsaulisha hayo maneno. Siku moja akatoka mahali hapa anatembea na watoto wake, anasema amefika Big Bite, kuna daraja pale. Alipigiwa honi nyuma na gari. Yupo mkaka mmoja kwenye gari, akamuuliza, dada unaenda wapi? Naenda Mji Mwema. Panda nikusogeze. Panda nifanyeje? Nikusogeze. Gari ikapanda milima huyo huyo Mji Mwema mpaka nyumbani anapoishi, akashushwa, kaachiwa na kianzio. Sema kianzio. Yule kaka akamwambia, mama una simu? Akamwambia nina simu. Katoa kasimu kale karababendi, mnatujua tu Nokia eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Kampa simu kale kakuangalia mpaka ufumbe jicho moja hivi kama bainoko, anasema kajua umesahau maisha yetu nyie. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kampa simu. Baada ya wiki 3 yule kaka kampigia. Anamwambia, dada, ni kweli una watoto lakini mimi bado sijaoa, mke wangu alikufa kwa ajali. Nilivyokuona unatembea nikasema huyu ndo anafaa kuwa mke wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye akamwambia utanichukua na hao watoto hao? Akamwambia mimi hao ni watoto wangu, nitawasomesha, wataishi maisha mazuri kama watoto wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu sahii wanapokuja kwenye maisha yako hawanaga masharti yao, mara una mguu mwingine mrefu mwingine mwembamba. Hawanaga hizo tabia hizo. Wako kama pastor jinsi alivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Leo tunavyoongea watoto wake wote wako boarding, shule za international hizi wanasoma. Leo mama ana gari. Unajua gari eh? Sasa siku moja anatoka hapa kanisani maombi ya Jumanne, wakati anapanda hivi apite huko aende Milongo akaemee arudi, akakutana na mume wake anatembea mkono ameushika nyuma, yule aliyemwachaga yule. Anatembea na mawazo siku hizi. Sasa alipomuona hii tembea ni ya marehemu mume wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana mtu aliyekuacha si ni marehemu huyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Marehemu mume anatembea. Sasa alipofika akapaki somewhere, akashusha kioo. Baba fulani unaenda wapi nikupe lift? Unajua mama waga mna huruma, si unajua eh? Au mmesahau siku hizi? Bwana Yesu asifiwe sana. Ah, usinisumbue mimi naenda hapo, nimefika nyumba ya 3 hapo. Achana na mimi. Kumbe lift anaitaka, hana nauli hata ya bajaji. Yule mama anasema pastor, nikaenda nikaemea kule Milongo. Anasema wakati narudi napanda ule mlima wa Isamilo, mume wangu huyu hapa anashuka, anaenda, marehemu mume wangu anashuka. Kumbe alikuwa anaenda mjini hana nauli. Asema nilipofika pale nikapaki gari nikamwambia, mbona uliniambia umefika, mbona bado unaendelea na safari? Nimekwambia achana na mimi mama Boke. Achana na mimi mama Boke. Mama anaga maneno mengi, nishamfundisha usilipe kisasi na usilipe mabaya kwa mabaya. Akashika kwenye mkoba akatoa noti 5 mpya za 10,000 10,000, akamwambia baba fulani, hii itakusaidia. Achana na mimi. Ile mama akazitupa chini akaondoa gari. Akawa anamcheki kwenye site mila hivi, amina. Akaangalia kulia na kushoto akaziokota mfukoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ili aniletee ubuyu kabla hujafa, ikabidi aunganishe tena madhabahu. Nimekutana na marehemu mume wangu leo. Aha, nipe ubuyu. Mara ya kwanza lift kaikataa. Ya pili kanijibu vibaya. Nilipompa 50,000 akaiokota pasta. Nikamwambia umefanya vyema, nimpigie makofi na vigeregere. Haleluya. Haleluya. Aliyeachwa akaambiwa hata fisi hata muoa, leo anamiliki gari, leo ana nyumba nzuri, leo anaishi maisha mazuri, leo watoto wake wanasoma shule ambayo hakutegemea kwamba atawasomesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi maombi yangu wakati namuomba wiki hii, namwambia Mungu, ninakuomba uinue watu kwa ajili ya watu wako. Uinue mtu kwa ajili ya watu wako. Wanapotembea njiani wakutane na watu sahihi, wakutane na wanaume sahihi, wakutane na wamama sahihi, wakutane na wadada sahihi, wakutane na matajiri sahihi. Pokea watu tena kwa jina la Yesu. Nasema pokea watu tena kwa jina la Yesu. Na kama jionai wivu, jipigie makofi na vigeregere. Uhitaji kupaka simenti ya Dangote ili upendwe. Wewe unahitaji hata kupaka hata mafuta yoyote tu ili Mungu akukubali. Sema amina.
Haleluya. Maandiko yanasema Esther alienda mbele za mfalme amevaa dera, akaitwa Malkia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Usitumie nguvu wakati mahusiano hayapo. Tengeneza mahusiano kwanza. Mungu ana uwezo wa kuinua mtu yeyote kutoka mahali popote kwa ajili yako, kwa taarifa yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mahusiano yanapokaa sawa, Mungu ana tabia kuleta kile kitu ambacho nakitamani. Simple, wala utumii nguvu. Nilimwombea dada mmoja hapa akafika Buzuruga. Gari imeandikwa Sandvik. Yumo mzungu ndani, anamfanyia hivi, sister, I'm sorry, come, come, come. Sasa dada mwenza rafiki yangu sasa ameishia la saba. Anambia come. Yeye anatikisa kichwa. Come sister, come sister. Kiangalia huyu ni mzungu, yuko peke yake kwenye gari. Huyu ataniteka huyu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nimeshamwambia ukiitwa na watu wazuri wasogelee. Wanasema usikatae neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wewe ndio kumsikilize mtu. Amina. Alipoenda kumsikiliza pale, kampa noti mbili mbili za dola 100 100. Akarudi na kwambia kasahau kupanda na bajaji, maana bajaji hawana chenchi ya dola. Bwana Yesu asifiwe sana. Ananiuliza hizi noti zinatumika Tanzania hizi? Nikamwambia Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu hawajawahi kushika hata dola mikononi. Amina. Yeye anachojua ni hela ya Tanzania, hela ya Tanzania. Kuna hela mpaka zingine ziko Uarabuni kubwa zaidi ya dola. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati unamwambia Mungu nionyeshe vitu vya thamani yangu vinaishi wapi. Sema amina. Usiishie tu maisha ya kawaida, unamwambia Mungu mwaka huu nikutanishe na watu mpaka nipokee hela za kutoka nje. Uvunje laana, sema amina. Hiyo laana imeshavunjika baada ya mwezi wa 5 kwa jina la Yesu. Imeshavunjika mwaka huu kwa jina la Yesu. Mungu akuunganishe na watu wa mataifa. Mungu ainue watu wa mataifa kwa ajili yako. Mungu akuletee watu wa mataifa kwa ajili yako. Pokea hao watu kwa jina la Yesu. We kama sisi hapa hatujaonekana kwenye ma TV, mavyombo ya habari makubwa. Tumepokea mpaka wengine kutoka Texas. Mwingine amefika usiku wa leo, kule ni mchana. Bwana Yesu asifiwe. Texas pale. Amina. Anaambia pastor naenda kuandaa mazingira, lazima ukanyage Texas hapo. Nikamwambia jiandae. Haleluya. Takuja kuyafurumusha mapepo Texas huko. Amina. Tabaki na historia kule. Sema amina. Haleluya. Uko tayari eh? Uganda wananisubiri mpaka sasa Uganda. Mnakumbuka au mmeshasahau? Wameanza leo. Mimi nimwambia nyie endelee, nitawakuta mbele ya safari huko. Amina. Mabango yametapakaa, wanamhitaji Pastor Erick kule. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo tunashuka pale, tutatafuta siku moja nidondoke pale siku ya kuhitimisha finali. Tutaacha gumzo Uganda. Sema amina. Sisi sio kuku. Mshike mkono jirani yako, mwambie wewe sio kuku, ni binadamu. Lazima jina lako lijulikane. Haleluya. Hiyo ndo siri ya nini? Ya connection. Yaani watu wanakuomba uende kwao uwasaidie. Sio mchezo hiyo. Amina. Pokea connection tena kwa jina la Yesu. Aliyezima nyota yako ya mapambazuko leo ikang'ae tena kwa jina la Yesu. Nyota yako ing'ae tena kwa jina la Yesu. Nyota yako iwake tena kwa jina la Yesu. Nyota yako ing'ae tena kwa jina la Yesu. Nyota yako ionekane tena kwa jina la Yesu. Jipigie makofi mazuri mazuri. Hicho kitu Mungu alikiweka, unapoamka mapambazuko yaonekane. Anasema wewe ulikuwa kerubi, lakini leo yuko tunampiga kila siku, tunamshindilia mangumi huyo mtu. Kila siku lazima apigwe mangumi. Kila dini inampiga mangumi mtu huyo. Mtu mmoja alikuwa, lakini ni nyota ya nini? Ya asubuhi. Sasa kadhalika ndio Mungu anatufundisha kwamba unapokosa mahusiano mazuri, kuna vitu vinaanza kukushindilia kwenye maisha yako. Ndio maana unakuta kuna watu wengine wako kwenye chungu, walishafunikwa, wengine wako kaburini. Mama mmoja anamwombea wiki iliyopita, tulizika jina lake na ndoa yake kwenye kaburi la mtu aliyekufa zamani. Nikajiuliza, wachawi hizi teknolojia wanazitoa wapi? Sio wangetengeneza hata ndege kama China. Nimeona kuna pikipiki zinapita juu juu siku hizi, yani unapanda pikipiki inapaa juu kama ndege. Nikamwambia hizi kija Nyansaka zitadondosha watu wengi sana. Wakati Afrika watu wanaendesha fisi, wao wanatengeneza pikipiki za nini? Za kupaa juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yaani unafika pale Buzuruga unamwambia dereva naenda kanisani Jerusalem pale, unashangaa unatua hapa. Ah, hiyo nimeipenda hiyo. Zinakuja hizo. Sema amina. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu cha pili, kitu kinaitwa neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Vitu viwili ambavyo ni maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Kitu cha pili kinaitwa neema.
Kabla ya kulia, kunungunika, kulaumulaumu watu, angalia, je, neema bado unayo? Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati Mungu waga anatucheka sana. Anaangalia uko unateseka, unalia, unakata tamaa, unamlaumu yeye, wakati kuna maombi hujawahi kuyaomba. Hujawahi kuomba Mungu akupe mahusiano, hujawahi kuomba Mungu arudishe neema ndani yako ili ufike kwenye baraka, afu bado unakalia kulia, unakaa kukata tamaa. Kuna vitu viwili vikiishi ndani yako, wewe si huyu tunayemwona kwa macho yetu. Kuna vitu viwili vikiishi ndani yako, wewe si huyu wanayekusema kwa majina hayo unayoitwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kitu kinaitwa neema. Wengine mpaka wamepewa majina hayo, wanaitwa neema. Lakini ukija kuangalia, asilimia kubwa ya watu wenye majina hayo, neema imo ndani yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaposikia neno neema, alibebi katika hali ya kawaida, linabeba jumuiya au mjumuisho wa watu wote, jinsia zote, iwe ni ya kike au ya kiume, wanabebwa na kitu kinaitwa neema, na neema inaweza ikawa kwa kila mtu wa jinsia yoyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hiyo neema inapokuwa ndani ya mtu, ndo kitu ambacho kinamfanya yule mtu aweze kutofautishwa na watu wengine ambao wanaishi duniani. Kinachosababisha wewe utofautishwe au uwe wa tofauti ni kitu kinaitwa neema. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana maandiko yanasema akapata neema mbele za Bwana, akapata neema machoni pa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakati namuomba Mungu wiki hii tufanye nini? Tukutafuteje Mungu? Maana najua umetubariki, lakini bado Mungu kila siku nakazana kukuita utubariki. Bado hatujaridhika na tulivyo navyo. Natamani siku moja kanisa zima hapa kila mmoja anakuja na gari hapa madhabahuni. Tumepaki magari mpaka parking hakuna, sema amina. Watu wamefanikiwa, yani ukigusa kwa habari ya mchango wa milioni 500 tufanye kitu, ni siku moja watu wanatatua mgogoro huo. Sema amina. Na hicho kitu kinakuja, wala hakuna kukizuia kwa jina la Yesu.
Amen.
Hakuna awezaye kuzuia kwa jina la Yesu.
Amen.
Jipigie makofi na vigelegele. Mungu ananiambia neema ichunguze, ichunguze, ichunguze. Hiyo sauti ilirudia kwenye masikio yangu mara tatu. Neema ichunguze, ichunguze, ichunguze. Kitakachokufanya utofautishwe wewe, kitakachokufanya uende viwango vingine wewe, kitakachokufanya wewe usiwe mwanamke wa kawaida ni kitu kinaitwa neema itendayo kazi ndani ya watakatifu. Neema itendayo kazi inaposimama sawasawa ndani yako, itakufanya wewe mahali popote unapokanyaga lazima ufanikiwe, lazima uongezeke, lazima uinuliwe, lazima ukubariki. Kazi ya neema inastahilisha. Neema inastahilisha. Yaani wakati wewe haustahili, wewe unastahili. Wakati wewe ukutegemea utathaminiwa, neema ina tabia ya kukuthaminisha. Wakati wewe unaambiwa huu ugonjwa wa kansa unakuua, neema ina tabia ya kuponya. Maandiko yanasema si kwa uzuri, si kwa uweza, si kwa nguvu, ni kwa neema. Hicho ulichonacho mpaka sasa akikutokea kwa sababu wewe una akili kuliko watu wengine. Kuna aina ya kaneema, mbali na kuwa kalipigwa, mbali na kuwa kalishambuliwa, mbali na kuwa kalifungwa, kamefanya hayo ulionayo. Sasa ukimwomba Mungu neema halisi ijae ndani yako, kuna wakati utapiga simu, naomba muandae uwanja, anakuja na helikopta madhabahuni hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatupati kwa sababu sisi tuna akili kuliko wengine. Tunapata majibu yetu au majibu ya maswali yetu kwa sababu ya neema itendayo kazi ndani yetu.
Hatujengi nyumba kwa sababu sisi tuna akili kuliko wengine. Ni neema ndio inayokuwezesha ujenge nyumba na uishi ndani. Kuna baba mmoja nilikutana naye mwaka juzi Dar es Salaam, analipwa mshahara milioni 15, lakini hata kiwanja cha 200,000 hana. Na kazini ana miaka 18. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati namwambia profesa umelogwa, anaambia kweli pastor, nimerogwaje? Angalia maisha mazuri, chumba cha watoto kina TV kubwa kama huu ukuta. Watoto wana gari yao na dereva wao. Wanasoma mashule ma international, unakaa wanadeka, ukilala kitandani na bakuli la viazi, chips iko hapa, watoto wananyosha mkono, wana vitambi watoto wadogo. Nikamwambia hicho ni zaidi ya nini? Ya unavyofikiria. Nikamwambia hebu nionyeshe nyumba yako sasa, hata ya chumba hicho kimoja. Uzuri wa kuwa na macho ya rohoni, unaona kabla ya majibu ya watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilimwambia naomba unionyeshe chumba hata kimoja tu ambacho umekijenga kwa fedha ya kazi yako. Ni kweli unalipwa mshahara milioni 14. Nionyeshe chumba hata kimoja ambacho umekijenga kwa fedha yako. Ah, pastor hapo, mimi naona tu maisha tu haya haya tu, napanga apartment ya gorofa, maisha yanaendelea. Mke wangu ana gari, ana kazi, mimi na kazi. Nikamwambia umeshalogwa profesa. Kweli nikamwambia umeshalogwa zamani, aliyekuloga huenda ameshakufa na alikuwa wakayenze huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Anaambia kweli. Nikamwambia kweli. Nikamwambia haiwezekani kwa elimu ulionayo, mshahara unaolipwa, hata kiwanja cha 200,000 una, na una akili ya kwamba mimi nijenge nyumba, hii fedha ambayo namlipa huyu mwenye nyumba si milioni ngapi kwa mwaka, niweze kufanya maisha yangu. Uwezi. Nikamwambia umeshalogwa wewe. Nikamwambia sasa acha nikuombee neema ya kujenga nyumba. Neema ya kufanyaje? Ya kujenga nyumba. Alijenga nyumba ndani ya miezi 6, nyumba ya ghorofa moja. Huwezi amini. Shida sio kwamba una vitu, shida neema ya kukuwezesha ufanye vitu tofauti na hicho ulicho nacho ndio tunaitafuta katika maisha yetu. Sio kila anayepata mshahara, mshahara wake unafanya vitu. Ndio maana kuna watu nakuta ana kazi lakini anaishia kwenye anasa. Hujawahi kuwaona mtaani? Yaani unakuta ni mkaka kaka mmoja analipwa mshahara si ni milioni 6, yuko huko Saudia, huko kwenye migodi fulani huko Saudi Arabia, lakini yeye kazi ni kubadilisha wanawake. Kuoa aoi ni kubadilisha wanawake. Mshahara ukiingia huyu ametumiwa 700,000, huyu milioni 500, ndani ya masaa kama 6 mshahara umeshaisha wa milioni 6. Nikamwambia wewe, kilichokufunga usipokishinda utafika kwenye baraka zako. Kuna wakati utakuwa Saudia ukilipwa mshahara huo unaolipwa, kuna wakati utaikumbuka hiyo fedha. Alivyoshtuka leo amejenga nyumba nzuri tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nini issue? Sio kwamba una kazi, kazi kukupa matokeo, hiyo neema ndo tunaitafuta. Si kwamba tujawahi kupata fedha, ila kwa sababu neema ya kusababisha matokeo mwilini haimo ndani yetu, tunaona kawaida kawaida. Kuna watu wengine akifanya kazi leo akapata milioni 10, anasema na kesho nitapata, na kesho nitapata. Wewe watafute watu wa mgodini. Watu wa mgodini wana matatizo, wana matumizi. Unaweza ukabaki unashangaa. Yaani unakuta mtu anafanya kazi mgodini anapata hela hata milioni 30 kwa wiki. Zikiisha na anarudi kazini. Alafu kimuuliza alifanya nini? Amenunua gari Crown pale. Anaambia aliyeweka heshima baa. Mmoja anaambia pastor, niliwahi kupanga fedha 10,000. Niliwaambia pale baa nilipokuwa kama nafunga bana wanunulia pombe wote, mimi ndio tajiri Tanzania dunia nzima. Akasema kama kuna mtu ambaye ananifikia hapa tupange 10,000 10,000 mpaka counter. Ukiangalia ile baa ni kutoka hapa na kule dukani ndio kuna counter. Afu upange 10,000 10,000 hapa ni milioni za kutosha. Anasema hakuna aliyeinuka hata mmoja, nikawaibisha wote, nikawanywesha pombe, nikabaki na wazomea. Unakunywa pombe huko unapigwa kwenzi kuu. Baadaye hela zilipokata na nakuja nimwombee, kitambi kimeshabadilika kimekuwa utapiamlo. Nikamwambia unakumbuka hela ambazo umezichezea? Nikaanza kumrudisha nyuma kinabii sasa. Unakumbuka ulipata milioni 45, ulipata milioni 70, ulipata milioni 14, unakumbuka? Niliona anaanguka chini mweleka puu. Wakati huo kwenye upangaji mwenye nyumba amemwambia kama wiki utanilipa uondoke hivyo hivyo na suruali, mimi nitauza hivi vitu nilipe kodi yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikamwambia kabla ya kulia kaka, angalia nyuma uliko toka. Ukikosa kuwa na neema, akili haikai sawa sawa.
Maana neema inasababisha akili ya mtu iweze kuwa na balance, iwe na control. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapoona watu wamefanikiwa au watu wameongezeka, kuna neema inatenda kazi ndani yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Neema inapokuwa juu yako inakutambulisha. Neema inapokuwa juu yako inakupa upendeleo. Neema inapokuwa juu yako inakupa kusikilizwa. Na neema inapokuwa juu yako inakupa kupokelewa. Na neema inapokuwa juu yako inakupa kubarikiwa. Kuna vitu au kuna kitu kimoja kimebeba majibu zaidi ya moja. Wewe unapoona watu wamebarikiwa, si kwa sababu wao wana jitihada nyingi kuliko wengine. Kuna kitu kimo ndani yao ndio kinamfanya huyo mtu aweze kuwa tofauti. Unapoona matajiri tuko nao wakina Azam, Mo Dewji na matajiri wengine wote, ni kwa sababu ya neema iliyoko ndani yao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna kitu lazima ujue na kuna kitu lazima uombe. Unamwambia Mungu, naomba unipe neema iliyozidi. Ni kweli kila mmoja na neema, lakini we neema yako ikoje? Unapata kipi wewe? Umesimama na kipi wewe? Unaweza ukapata neema ya kununua ugali na unga na furu, maisha yakaendelea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unaweza kuwa na neema hata anayenunua ugali na furu anaweza kusaga debe la dona akanunua furu za buku matembele, naye ni neema hiyo. Sasa neema zimetofautishwa. Mshike mkono jirani yako, mwambie neema yako iko kipande gani sasa hapo? Iko robo, iko nusu, iko kamili. Anasemaje huyo? Neema yake iko kwenye wastani gani? Kila mwanadamu ambaye anaishi duniani ni unique. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na ile neema ambayo Mungu alimuumbia huyo mwanadamu ingefanya kazi sawasawa ambavyo Mungu alikusudia, tungekuwa tunaongea mengine hapa duniani. Neema inaweza kuonekana, neema inaweza kufatwa, na neema inaweza ikauawa. Asilimia 99.9 ya watu wanaoishi duniani neema yao imeshauawa. Na wakati neema inauawa, ni ngumu sana kujua neema yangu imeshauawa. Wakati connection inakata, ni ngumu sana kutambua connection imeshakata. Ni ngumu sana. Woje waangalie watu ambao kuna wakati unamwambia mtu, unamwambia lakini naona hauko sawa, afu yeye anajiona yuko sawa. Ulishaonaga watu kama hao? Yaani ni mume wako unaishi naye, wewe mwenyewe unaona ni mwanamke huyu, mwanaume ameshalogwa tayari huko nyumba ya tatu ya nne huko, lakini yeye anajiona yuko sawa. Tena hapo yani ukimwambia fanya hivi, makofi atakayo kubandika, utambulia kutoka meno mawili. Ni rahisi kuonekana umesha achwa, lakini ni ngumu sana kujijua Mungu ameshakuacha. Wewe mwenyewe ni mashahidi. Hujawahi kuona unaishi unasema lakini huyu baba fulani hayuko kama zamani. Hujawahi kuonaga hicho kitu eh? Hujawahi kuona eh? Lakini huyu mama alikuwa ni tajiri, hayuko kama zamani. Hujawahi kuonaga hicho kitu? Alafu sasa mfate yule ambaye watu wanamuona hayuko kama zamani, alafu mwambie hicho kitu, utashangaa majibu unayoyapokea. Utaanguka chini, utazimia. Bwana Yesu asifiwe sana. Chana na mimi bana, niko sawa, niko sawa. Kuna wakati usipotafuta msaada ni ngumu sana kuyapata yale ambayo yako mbele yako. Wanasema kitengo cha kumloga mtu asijijue, wanajifunza miaka 7 kuzimu. Kitengo hicho kimoja. Yaani kulogwa, yani jinsi ambavyo wanaonaga panya anamtafuna mtu anampuliza, na wao ndivyo wanavyofanya taratibu tu. Wanaenda na kushusha kwenye milioni 100, wanapiga milioni 1 wanakaa, milioni 2 wanakaa. Ulishajiuliza kwa nini unaanza na mtaji auongezekagi wakati faida unaiona na biashara inatoka, afu auongezekagi unashuka? Hiyo siri hiyo ni hatari sana. Dunia inaishi kwa kanuni, na kama inaishi kwa kanuni na utaratibu, usipojua utaratibu na kanuni, unaweza ukatolewa nje ya kanuni, ukakaa nje ya kanuni. Hivi ulishajiulizaga kwa nini saa ikiwa 7 tunasema ndo saa 1? Hizo ni kanuni na mahesabu ya watu wakubwa hiyo. Ikiwa 12 tunasema saa 6. Ulishajiulizaga maana yake nini?
Sasa hivi hapa ni saa 8. Hapa mimi kwenye saa yangu inaonyesha saa 2, inaonyesha 2 na dakika. Umeelewa kitu? Dunia ili uweze kuishi lazima ujue mahesabu na kanuni kwamba dunia inataka nini, inaelewa nini na inahitaji nini. Usipojua kanuni za Mungu ni ngumu sana kuyapata yale unayoyataka, maana kanuni za Mungu ndio zinaleta matokeo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yanaitwa mahesabu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wewe angalia tu mfano, nilikuwa naangalia kataifa kamoja kanaitwa Uingereza. Leo hii usipojua kuongea Kiingereza unaonekana wewe ukwenda shule. Ulishajionaga hicho kitu? Lakini taifa Kiingereza ni lugha ya watu hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni lugha ya nini? Ya watu. Lakini angalia ni kataifa kadogo kamekoloni mpaka Marekani. Hata Marekani imekaa chini ya Uingereza. Sasa leo hii nenda dunia, nenda China hujui Kiingereza, unaweza kaanza kupata shida sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Leo hii nenda mahali popote hujui Kiingereza, lakini ni kataifa kadogo tu, kwa sababu kamejua kutumia kanuni, kamefanya dunia nzima imeishi kwenye kanuni. Angalia taifa kama Marekani. Ukiwa na akili ndogo utajua kwamba dola ndio hela kubwa duniani kuliko hela zingine. Kumbe kuna mataifa mengine yana fedha kubwa kuliko hata dola. Bwana Yesu asifiwe sana. Tena mara mbili. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini kwa sababu wao kuna kitu wamekitambua na wamekijenga ndani ya watu kinaitwa neema, wao wanaonekana wao wako juu, wengine wako chini wote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo neema inapokuwa juu yako inakupa kutambulika. Ili utambulike wewe machoni pa watu, mbele za watu, ombea sana neema iliyoondolewa, iliyouawa, iliyokufa irudi tena. Neema ikiwa juu yako, uhitaji wewe kwenda benki kuanza kubembeleza huyo meneja akupe pesa. Rafiki yangu mmoja anaambia nikiendaga benki wananibembeleza, chukua hata bilioni 1. Wakati mwingine anaomba akopeshwe 30,000, kuna mwingine anaambiwa atukupe bilioni 1. Nikabaki na shangaa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kinachosababisha matokeo yaje kwako ni neema iliyoko ndani yako. Ni neema inayotenda kazi ndani yako. Neema inapokuwa ndani yako inakutambulisha. Ukitaka utambulikane mbele za watu, omba Mungu akurudishie neema iliyopotea ndani yako. Na maombi yangu mwezi wa 5, ninakuombea Mungu akurudishie neema yako kwa jina la Yesu. Hiyo neema iliyokaushwa na kuuawa, Mungu aifufue tena kwa jina la Yesu. Neema iliyokuwa ndani yako irudi tena kwa jina la Yesu. Mungu akutambulishe kwa watu kwa jina la Yesu. Mungu akustahirishe kwa watu tena kwa jina la Yesu. Mungu akuinue tena kwa jina la Yesu. Mungu akupe kibali kwa jina la Yesu. Mungu akupe baraka kwa jina la Yesu. Maombi yangu mwezi wa 5, kila utakapokanyaga miguu yako, Mungu akupe kuteka na kumiliki kwa jina la Yesu. Akupe kukubalika kwa jina la Yesu. Akupe kuongezeka kwa jina la Yesu. Akupe kuinuliwa tena kwa jina la Yesu. Jipigie makofi na vigeregere. Lazima ujue, lazima utambue. Kuna vitu viwili mwezi huu na mwaka huu, miezi iliyobaki. Kazana navyo ili Mungu atende. Omba Mungu akupe connection, omba Mungu akurudishie neema. Utatumia nguvu kupata. Omba Mungu akurudishie mahusiano. Mwambie Mungu nipe mahusiano. Mwambie Mungu nipe neema iliyo katika ndani yako. Wewe cheza na maombi mawili. Kuna maombi mawili ukicheza nayo yanakupa vyote ambavyo vimepotea kwenye maisha yako. Hakuna mchawi aliyezika ndoto ya mtu akuzika neema yake. Neema ni toto ya maisha ya mtu. Hivyo ulishajiulizaga kitu kinaitwa nyota? Nyota ni nini maana yake? Na kwa nini kinapotoka ndani ya mtu anaanza kuishi maisha ya kawaida, anafuria? Lazima uweze kujua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini nyota inapotoka mtu anakuwa mgonjwa? Siku moja namwombea binti mmoja, unamuona hiyo figo iliyofeli, tulipochukua tu nyota yake tukaondoa na afya. Kumbe nyota mpaka inahusiana na maisha ya mtu, uhai wa mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliyezika nyota yako mwaka huu ataiachia kwa jina la Yesu. Aliyezika nyota ya mahusiano mwaka huu ataiachia kwa jina la Yesu. Aliyezika nyota ya ndoa mwaka huu ataiachia kwa jina la Yesu. Na kama uko mahali hapa, jipigie makofi na vigeregere.
Lazima utambue na lazima ujue. Bwana Yesu asifiwe sana. Mahusiano, kuna kitu kinaweza kuwa kimechukuliwa kwenye maisha yako. Tunamalizia na neno la Ufunuo 22:16. Ufunuo 22:16, neno la mwisho hilo. Nataka leo saa 8 mwe mmefika nyumbani. Aha. Ufunuo 22:16 anasemaje hapo?
Anasema, mimi Yesu nimemtuma malaika wangu.
Aha. Mimi Yesu nimemtuma malaika wangu. Sikia, leo nimetumwa na mimi ni malaika wa Bwana. Utapokea majibu yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Aha.
Anasema, mimi Yesu nimemtuma malaika wangu kuwashuhudia ninyi mambo hayo katika makanisa.
Aha. Ndio. Aha. Ndio.
Mimi ndimi niliye shina na mzao wa Daudi, ile nyota yenye kung'aa ya asubuhi.
Aha. Ndio. Aha. Umesikia hiyo kitu? Ukijua kumtumia Yesu Kristo, umeshaubeba ufunguo wa hatima yako katika maisha yako. Ukimpuuza Yesu Kristo, umeshapoteza ufunguo wa hatima yako. Lazima ujue. Anasema mimi Yesu nimemtuma malaika katika makanisa. Mimi ndiye shina la nini?
Na mzao
Na mzawa wa nini?
wa Daudi
Wa Daudi. Asema na mimi ndiye ile nyota ya nini?
ya kung'aa ya asubuhi.
Ya kung'aa sana ya asubuhi.
Amen.
Unapoona tu unaenda kwenye biashara, unakaa pale, unapiga miayo mpaka unasinzia. Kwanza kitendo cha kusinzia kwenye biashara yako, tayari huo uchawi uliofanyika mpaka unasinzia dukani, umeshajimaliza tayari. Yaani unafika unainamisha kichwa mezani, unalala hivi. Utakuja kutoka na kipara cha usingizi mpaka utajikimbia siku moja. Unalalaje dukani kwako wewe umeshalazwa tayari? Yaani unapoona dalili ya mtu ambaye ameshalazwa usingizi, anapenda kusinzia anapokuwa kwenye location ya kusababisha apate kitu kwenye maisha yake. Anasema mimi Yesu ndiye ile nyota inayong'aa ya asubuhi. Lazima unapoamka asubuhi umwambie Yesu, tembea na mimi, anza kufufuka ndani yangu, maana uliteswa siku ya kwanza, siku ya pili ukapata aibu, lakini siku ya tatu ukainuka na heshima. Ninakuomba Yesu uinuke na heshima yangu. Yesu anapokuwa ndani yako, nyota yako inakuwa sawa sawa, afya inakuwa sawa sawa, maisha yanakuwa sawa sawa, biashara inakuwa sawa sawa, hatima inakuwa sawa sawa. Unapomwacha Yesu umeacha nyota ya asubuhi inayong'aa sana. Leo ninakuombea nyota yako ing'ae tena kwa jina la Yesu. Mpokee Yesu kwa jina la Yesu. Mpokee Yesu tena kwa jina la Yesu. Mpokee Yesu tena kwa jina la Yesu. Jipigie makofi na vigeregere. Lazima ujue unapona vitu haviendi, kuna kitu umekiacha. Neema hiyo. Maandiko yanasema Yesu Kristo ndicho kiumbe kilichobeba neema iliyopita neema zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unapomwacha Yesu umeshaacha ufunguo wa hatima yako ya baadaye. Ndiye mtu pekee aliyekufa na kafufuka. Waliyemtafuta kaburini hawakumuona. Waliomtafuta mahali alipoweka jiwe wakakuta jiwe limeondolewa, wakati lilikuwa na tani 20, wakabaki wanashangaa. Maandiko yanasema Mungu akaagiza malaika wakalibiringisha jiwe, wakamwambia Yesu, toka, maana wewe sio kukaa kaburini. Kwa nini wewe unakaa kwenye mateso? Huenda wamekuweka kaburini. Leo Mungu ananiambia unachomoka kaburini. Haijalishi walikuzika kijijini, walikuzika mjini, leo malaika wataondoa jiwe, utachomoka kwa jina la Yesu. Kwenye huzuni utachomoka, kwenye mateso utachomoka, kwenye umaskini utatoka, kwenye magonjwa utatoka. Pokea uzima tena kwa jina la Yesu. Nilifundisha wiki iliyopita, kubali kuteswa, kubali kudharauliwa ili upate heshima. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili upate nini?
Amen.
Upate heshima.
Heshima.
Kuna aina za vicheko ndio tiketi ya kupeleka kwenye utukufu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Usikae kikawaida. Hakuna aliyemiliki hakuwahi kupita kwenye mateso. Hakuna ambaye anafanikiwa amejenga nyumba hakuwahi kuteseka. Bwana Yesu asifiwe sana. Jifunze sana kwamba mimi ninaiteseka leo ndo wa furaha kesho. Maandiko yanasema ni kweli Yesu alipita kwenye siku ya mateso, kwenye siku ya aibu, lakini akakutana na siku ya tatu ya heshima.
Katika maisha yako mwambie Mungu nipe neema. Hiyo inaitwa siku ya heshima. Mungu anapokupa neema, unafika kwenye kazi, unashangaa watu wanasema wewe ngoja tukupe makontena mawili, huo unatuuzia, utakuwa unatupa kidogo kidogo hiyo fedha, unabaki unashangaa hujawahi kwenda China, kumbe China inakukuta Mwanza, mtaa unapoishi inakukuta Mwanza hapo Makoroboi. Ni kwa nini? Kwa sababu umetambua neema. Unapotambua neema, Mungu anainua msaada, anakuunganisha na watu wanaenda China, wanakuletea mzigo Mwanza, unajikuta umejenga nyumba mwaka huu. Na ninakuombea mwaka huu Mungu akuunganishe na watu wazuri wanaenda mataifa ya nje, wanaofanya biashara ya nje, waliotoka Tanzania wakavunja mipaka wakaenda nje. Pokea watu kwa jina la Yesu. Pokea watu kwa jina la Yesu. Lazima utambue, usikae kikawaida. Ni kweli unauza biashara makoroboi pale, kila kuna wakati tamani Mungu akuunganishe na watu. Wanakupa container mbili pale, sema amina. Uwezi kuuza mzigo wa bilioni 1 ukafanana na mtu anayeuza mzigo wa milioni 20. Vitu viwili tofauti. Unatofautishwa baada ya kujitofautisha. Shika mkono jirani yako, mwambie unatofautishwa baada ya kujitofautisha. Anasemaje huyu? Yuko tayari kutofautishwa huyo? Yuko tayari kutofautishwa huyo? Maandiko yanasema jina la Yesu Kristo lilishinda kaburi, maana ndani yake alikuwa ametofautishwa, alikuwa na neema iliyozidi mitume wengine, alikuwa na neema iliyozidi wanadamu wengine. Alipowekwa kaburini, Mungu akaachilia kerubi mmoja, akabiringisha jiwe na akalikalia, akamwambia mnayemtafuta hayumo tena. Kwa taarifa zenu nimetoa jiwe ili mkashuhudie, kama mtakuta sanda mtabaki mnashangaa. Walimkuta yupo kaburini, ameshaenda juu, wanamwambia mlimtafuta kaburini, hayupo tena, yuko Galilaya. Ndivyo ilivyo hata kwako. Walikufungia mahali, wanajua kutafuta, wanakukuta kaburini. Leo mwezi wa 5 ulishatoka kaburini, ilikuwa ni mwezi wa 4 walikuingiza kaburini, mwezi wa 5 umeshaenda Galilaya, kwenye baraka zako, kwenye furaha yako, kwenye maisha yako, kwenye ndoto yako, kwenye kazi yako, kwenye maisha yako. Na kama uko mahali hapa, jipigie makofi na vigelegele. Usikae unaonekana mahali pamoja. Kuna wakati toka nyumbani, tembea hata kidogo. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Chumba kimoja unapanga pale, kila siku unaota mandoto mabaya, mjini mahaba, watu wanakukimbiza. Toka siku moja nenda hata hoteli kidogo. Woga hata maji ya mvua kidogo kwenye hoteli kule. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati wachawi wanajua tulipomfungia huyu Nyansaka hatoki huyu. Tulikomfungia hapo mtaani achomoki. Mungu amesha kuchomoa kwa jina la Yesu. Walipokuwa wanakutazamia utakuwepo tena kwa jina la Yesu. Walipokuwa wamekufungia utakuwepo tena kwa jina la Yesu. Jipigie makofi mazuri mazuri.